Katika ardhi yenye ukame, penzi la Lela, Mkwizu na Ben liliota kama ua la jangwani. Lakini hata kwenye udongo wenye rutuba kunaweza kukua sumu ya usaliti. Ya uchungu.
Kesi yenyewe mume wa mtu kafumaniwa, mama yangu angejua, ngoja angelifanya nini?
Kumbe mume wa mtu.
Eh.
Jamani, kijiji kishakuwa kidogo sasa hivi. Wewe acha tu. Wewe ndio yaja
Ya uchungu. Kivuli cha jana kinawafukuza kwenye ndoto zao.
Lela.
Mlimani, bondeni, hawana pa kukimbilia.
Lela. We Lela.
Uchungu wa roho ni zito.
Nyoko.
Karibu mjukuu wangu.
Asante na nimechoka kweli huku kwako nako. Na nimepotea potea.
Upotee mtu umezaliwa hapa hapa, umekulia hapa hapa, upotee.
Ndio hivi, watu kibao, amechambwa sio poa. Yaani watu shazi.
Jamani, naye kama umeshinda kumtetea shoga yako.
Kwa kesi ya kufumaniwa?
Hata kama jamani, si shoga yako yule.
Ah, hey, mamangu angejua.
Wow, mama mpenzi mambo.
Damu ya thamani inamwagika kwenye udongo wa ahadi.
Nilikumisi kishenzi.
Oh.
Kweli.
Ni pito la lazima.
Lela, kumbe mwanangu namjua huyu.
Je,
Sasa nashindaje kumjua wakati wa kijijini hapa? Sana.
Ah.
Wanavuka mto wa machozi.
Sasa uko unaenda?
Ndakuchukua viatu.
Changamka sasa, muda unaenda.
Katika hela naambia nichukulie vocha ya teli ya 500.
Ya shilingi ngapi?
Ya 500. Na hela.
Watu na viswaswadu vyao. Wanasema nini?
Shoga yangu, mimi nashasoma
Kwa wakati. Bado hujasema.
Na mimi mwakani nitaenda kuswaswadu.
Sio mwakani, mwezi huu.
Mimi mwakani
Ardhi kavu ndiyo
Macho yangu aliona ndo najua.
Basi Beni, Beni, Beni.
Sisi kweli.
Mjukuu wangu. Kufika na kufika tu umeona pisi.